بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho hukujia wewe kila siku ya Ijumaa na wakati kama huu, kipindi ambacho kufahamisha, kuelimisha na kupa mafunzo mbalimbali yanayohusu katika jamii yako. Na leo basi mada yetu ni nafasi ya mwalimu katika jamii. Nafasi ya mwalimu katika jamii. Kama kawaida yetu, kipindi hichi huhudhuriwa na wageni kutoka katika nchi mbalimbali, na leo tunaye ndugu yetu Al-Akhi Saidi Othman kutoka Kenya. Tafadhali karibu katika kipindi chetu. Pia tunaye ndugu yetu anaitwa Ndhuruni kutoka Burundi, naye si mgeni katika kipindi hichi. Pia karibu sana. Mpenzi mtazamaji, na wewe una nafasi ya kushiriki kwa kuuliza swali au kupiga simu ili kuuliza swali au kutoa mchango wako katika mada yetu hii ambayo utaisikia. Mada yetu ni nafasi ya mwalimu katika jamii. Tukianza moja kwa moja na ndugu Al-Akhi na mada yetu kuhusiana na mwalimu. Kama tunavyofahamu katika jamii kuna walimu, kuna watu ambao wanafundisha, kuna watu ambao wanatoa elimu, kuna yani katika jamii taban, yani kuna walimu in short. Nini hasa yani mwalimu ni nani hasa yani kwa kuanzia Toma?
Kiukweli mwalimu ni mtu yoyote ambaye anapitisha ilmu kutoka kwake na kumpatia mtu, na elimu hiyo iweza kuja kama nasaha ama kwa vitendo, lakini mtu anayepeana ilmu basi hana tofauti yoyote, ana haki ya kuitwa mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yani hilo neno alim kwa sababu hiyo elimu yani.
Ndio alim, sababu alim ndio.
Ndo maanake nakwambia mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumpatisha mtu elimu na kumpatisha, basi tayari ashaingia kwa daraja la kuwa yeye ni mwalimu.
Ndio. Kwa mfano pengine kumfahamisha kitu tu kidogo. Kwa
Ukimfahamisha tu kitu, hata ukiwa wataka kupika, nikikufundisha kupika basi mimi pia nishakuwa mwalimu wako, lakini upande wa mapishi.
Ndio, kwa upande wa mapishi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuwa mwalimu katika upande mbalimbali.
Nyanja mbalimbali, si lazima kwamba mwe darasani eti.
Ndio.
Maanake wengi wamezoea kwamba mwalimu ni mtu ambaye hufunza darasani, lakini mafunzo hayapatikani darasani peke yake, nyote mweza kubali na mimi, kwa sababu pia watu wa kitambo sote walikuwa na madarasa, lakini bado walikuwa wakielimishana, walimu walikuwepo.
Hufunza darasani. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tena elimu ilikuwa ikipatikana, watu walikuwa wakipewa elimu za kivita, watu watakwenda wapigane namna gani, yani mambo kama hayo yote, kumaanisha yule mwenye ile nafasi ya kufundisha mtu basi ndo jamii inafaa impe cheo, yani kama mwalimu.
Ndio. Kama mwalimu.
Yeye ndo mwalimu.
Sasa hebu tuangalie na upande wa Alahi hapa, mwalimu ni nani hasa?
Naam. Nadhani ndugu yangu hapa ameweza kuchambua kiundani, ni kwamba sintoweza kutoka nje na mada au na nje na sehemu ambayo alipoingilia.
Ndio.
Kwa sababu kiufupi kama alivyoanza ndugu yangu hapa, mwalimu ni yoyote yule ambaye anayeelimisha watu, jamii, na pia ni yoyote yule ambaye sawa na kutoa taaluma fulani katika maaluma fulani, hiyo anapewa jina la kuitwa mwalimu.
Ndio. Ndio.
Na kiuchache ni katika njia kama vile, yani kusema maaluma, maana maaluma ya aina yoyote ile, yani anakuwa ni mwalimu kuendea katika maaluma kama vile hayo ambayo alipotolea yeye.
Ndio. Ndio.
Naam.
Walimu hasa hata kwa mtazamo wa jamii au kwa mtazamo kutokana na mafuhumu yako namna unaofahamu mwalimu. Walimu tunaweza tukaweka katika makundi mangapi hasa?
Naam. Kwa karibu ni kwamba tukisema tuweke walimu katika makundi ni kwamba tutakuwa Tutachukua makundi mawili hasa makubwa makubwa, kwa sababu wako ni makundi mengi, lakini acha tunaingia katika makundi mawili. Nadhani tunakuja katika jamii tunakuwa tuko na elimu aina mbili.
Ndio.
Tunakuja tuna hapa elimu ya kidini, na tuna hii elimu sisi wengine tunaita elimu ya kimagharibi, elimu ya kidunia ambayo inatufunza masuala ya kidunia ya science, ni masuala ya elimu ya kisayansi, na tuna elimu ya hadith, Qur'an.
Mhm. Mm.
Yana kwanza elimu mbili ambazo ni elimu kubwa ambazo tunazo hapa katika ulimwenguni.
Mhm. Ndio. Kwa hiyo hayo ndo makundi mawili ya.
Yaani zipo nyingi, lakini tunakusudia hizi mbili ndio kubwa kubwa ambazo zipo karibu, ambazo niziona kwamba zinaweza kuwa na muhimu zaidi, ila yote makundi yote yana umuhimu, lakini haswa hizi kundi mbili, elimu za kidini na hizi elimu tunasema elimu za kidunia, lakini zote
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Zote ni elimu.
elimu. Na
Kwa hiyo elimu za kidini zaidi zimejikita labda katika masuala gani labda na?
elimu za kidini nyingi zimepitia tukisema masuala ya Qur'an na hadith, kujua maisha ya masahaba waliishi aje, au masahaba dini walipokea vipi, dini tosira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ipo vipi.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Yani kiuchache ni masuala kama vile hayo ndio inakuwa ni elimu ya kidini.
Ndio. Kujua pengine masuala ya sunna, hadithi.
Yani yule hadithi, yani kuja katika masuala ya sunna, yani sunna ingia katika mfumo wa hadithi
Ndio. Mhm. Na kwa upande wa masuala ya elimu ya kidunia
ya kidunia hii. Hii elimu ambayo tunaita kidunia ni kwamba ndio wengi tunaingia madarasani.
Ndio.
Ya zote tunasoma madarasani.
Ndio.
Hii inasoma masuala ya science, mwanasayansi fulani aleta chemistry, sijui mathematics, sijui inaitwa tena biology, mambo masuala mengi kama vile hayo medicine.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ndio tunaita elimu ya kidunia kwa sababu ni elimu ambayo imekuja na mfumo gani wa kuishi katika hii dunia, yani mfumo gani imeleta masuala wanaongelea kama masuala ya science.
Mhm. Ndio. Mhm.
Elimu hii iko na iko tabaka nyingi. Vile vile elimu ya kidini zote ziko katika tabaka nyingi. Naam.
Naam, zote hizo tunahitaji tufahamu hizo tabaka na nini, kwa sababu tunaongelea mwalimu na elimu. Tukizungumzia mwalimu hapo hapo tunazungumzia elimu, kwa sababu huwezi kuwa mwalimu kwa hiyo tukizirigadi kwamba yani ni elimu yoyote, tusiangalie kama ni elimu hiyo ya nini, lakini wakati unatoa elimu, wakati unaitwa mwalimu, basi tayari wewe kile kitendo cha kutoa elimu tayari unakipitisha.
Na elimu bila kuwa na elimu.
Naam, zote tufahamu hayo makundi yako vipi yani.
Ni kwamba hizi kundi mbili gisi nilivyoongelea kwamba ndio kundi kubwa katika masuala ya elimu
Ndio.
ni kwa sababu elimu ya kidini ni elimu pana sana.
Ndio.
Kama unasema elimu ya dini ni kama bahari, huwezi ukaiweza yote, ila pana penye hutofika.
Mhm.
Na ndio maana wewe katika kusata katika kuisoma itakubidi upitie katika walimu wengi ili uweze kufahamu, uweze kuwa na maaluma fulani wewe mwenyewe unaweza kupitia katika walimu wengi sana, kwa sababu ukisema wewe unapitia katika mfano mwalimu mmoja, sababu kuna sehemu nyingine, fatwa nyingine ambayo inaweza kushinda.
Ndio sasa. Mwalimu. Mm.
Itakuwa ni vile vile katika masuala ya nini, katika masuala tuna elimu ya kidunia pia pana elimu fulani ambazo wewe mwenyewe ukisema mfano pale tuna katika elimu ya nini ya chemistry, mathematics, sijui physics.
Sasa. Ndio. Chemistry. Mm.
Ukisema usome katika chemistry tu hutojua mathematics.
Ndio.
Inabidi usome chemistry, ujue fulani katika mathematics, ujue fulani sijui hii mathematics itanisaidia nini katika maisha yangu, uende masuala mengine medicine, geology, sijui masuala ya mambo mengi tu.
Kwa majani sehemu zote wewe. Ndio. Ndio.
Hizo zote ni elimu katika tunazo katika elimu. Tunaita ni elimu ya kidunia kwa sababu gani? Inafunza masuala ambayo ni hapa ya kidunia.
Ndio.
Ile nyingine nayo elimu ya dini kwa sababu inafunza kidunia na kesho akhera pia.
Sasa. Na ndugu ya Alahi, tuongezee kidogo katika mafumo ya mgawanyiko wa elimu.
Sawa sawa, mimi pia ningefurahi nikiongeza kwa sababu upande wa elimu sio eti na sielewani naye, lakini najaribu tu kuongezea kwa sababu elimu kimimi yani ningeiweka katika makundi matatu mawili makubwa, ambao makundi hayo ni elimu ya kimfumo na elimu ambayo isiyotumia mfumo, yani Kiingereza wenyewe ita formal na informal.
Ndio. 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 Mhm. Mfumo sasa. Mfumo. Ndio.
Nikisema elimu ya kimfumo, sasa ndani yake ndo kuna elimu kama vile elimu ya kidini, elimu ya kisayansi, yani hii watu waita western education, kama hiyo ambayo inakupa taaluma fulani, lakini hii ina mfumo maalum ambao mfumo wenyewe ni kwamba Watu huingia darasani kuketi chini na kumsikiza mwalimu mmoja.
Mm. Mm. Ndio. Kwa hiyo hii inatumia mfumo maalum. Mhm. Mhm. Ndio.
Kama hiyo ni elimu, lakini sasa kimfumo, ambaye ndani yake ndo nakwambia kuna elimu ya kidunia kama alivyosema akhi hapa, na elimu ya kidini, ambapo kwamba ile elimu ya kidini sasa itatueleza kuhusu namna mtume alivyoishi, historia ya Uislamu, Uislamu ulianzia wapi ukaja nani, maswahaba vile walivyoishi, na wale watu waliochangia katika dini, wale ambao walikuwa waleta shida shida katika kueneza dini, yani mambo yote kuhusu dini.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Hiyo teka kama elimu, lakini upande wa kidini.
Mm. Ndio.
Alafu tukija sasa upande wa elimu nyingine ambayo tunaita Western education, tutakuwa na elimu ambapo watu wanafunzi wanaenda kama vile ambao wengi wetu kama sisi hapa tunasoma, ambapo kwamba tunaenda tunasikiza mwalimu ambao kuna nyanja tofauti tofauti anafundisha, kama vile nyanja za udaktari, nyanja za ualimu, watu kama mainjinia, wahandisi pia wanapatikana katika formal education, lakini upande wa Western education.
Mm. Sasa. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Alafu sasa nikija kuzungumzia kuhusu informal education, ambapo mwafahamu kwamba sisi watu wa Afrika miaka ya nyuma ilikuwa hatuna mambo ya kuingia madarasani nini, lakini haimaanishi kwamba watu walikuwa hawasomi wakati huo.
Mhm. Mhm. Ndio. Hasomi. Ndio.
Kweli kulikuwa na elimu wakati huo, walikuwa wanasoma sana.
Wanasoma.
Ndio maanake kama vile ilikuwa ukiambiwa wanaume wamepelekwa jandoni,
Ndio.
wakifundishwa ile elimu wakipatiwa, ile ni elimu pia, ambao tena watu wengi walikuwa wameanza kudharau, lakini elimu ambazo hazipatikani sio eti elimu za kimfumo peke yake ndio muhimu, hata elimu ambazo si za kimfumo, ambazo kwamba sio eti utaambiwa ifanye hivi ufanye hivi.
Ndio. Ndio.
Yani kuna elimu nyingine kama hiyo ambayo haina mfumo, kama vile sisi japokuwa tukupata sisi mababu zetu pia nao siku hizi wako mitandaoni, lakini zamani ilikuwa waambiwa mababu kwamba wameweka moto hapo, watoto wote wajukuu wamezunguka kwa mababu yao, mababu zao pale, babu yaelezea story tofauti tofauti, historia tofauti tofauti, ambapo kupitia zile historia wale watoto wanajifunza mambo.
Ndio. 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 Ndio.
Kama mnavyoelewa kuna hadithi nyingi.
Ndio. Na siku hizi mambo ya michezo ya kukaa kitako kutoleana hadithi imeisha tena.
Wakati huo umeisha. Sasa hivi ukiketi na simu yako WhatsApp, bora labda upate mtu labda akutumie message moja ambayo itakwambia sijui kulifanyika hivi hivi na ukapata elimu ndani yake.
Siku hizi ni WhatsApp, runinga. Mhm. Ndio. Siku hizi wanasoma story kupitia katika WhatsApp au internet.
WhatsApp si kama zamani ambapo kwamba mababu zetu, mababu wakati huo walikuwa wakieleza watu kuhusu sisi maisha yetu yalikuwa hivi na hivi, ukifanya hivi utafanikiwa, usipofanya hivi utapata shida katika maisha yako.
Mm. Ndio. Ndio.
Si unaona hiyo elimu inapokuja.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo hapa kijumla tumeweka elimu katika makundi mangapi?
Mawili, matatu.
Matatu.
Sawa sawa.
Ambao ndo hiyo ama mawili, tuseme tu hivyo mawili, ambao ndo hiyo ya kimfumo, ambao ndani ya kimfumo tumesema kuna upande wa dini ambapo kwamba watu wanaenda madarasani wanafundishwa dini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Alafu kuna ya kimagharibi, yani elimu tuliochukua kutoka kwa wenzetu kutoka magharibi waliotuletea kuhusu kujifunza kuhusu kutengeneza magari.
Mm. Ndio.
Alafu sasa kuna elimu isiyokuwa ya mfumo ambapo watu hujifunza tu katika jamii, ambapo elimu hiyo pia ndio yombe nakwambia zapatikana either kupitia kwa mama yako, rafiki yako, mkubwa wako, mdogo wako, kwa sababu elimu haitabiri kiweza pata mtu ni mdogo wako kiumri, lakini ana elimu kukuliko, kwa hivyo ana haki ya kukufundisha.
Ndio. Na elimu kubwa. Ndio. Sasa je, katika elimu hizi tunazoziona kama tulivyozitaja ni elimu nyingi. Je, zinapaswa kwa mtu mmoja zote hizi au mtu anaweza akasoma elimu moja tu sehemu akawa yeye ikawa sasa imemtosha?
Kiukweli ni jambo gumu sana mtu mmoja kuwa na elimu zote, lakini nikijaribu kukupatia mfano mzuri, ukiwa uko mahali tuseme kwenye mti, unaning'inia kwenye mti.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Sasa mimi nitaongea kulingana na vile nilivyoganya elimu. Kuna elimu nasema mafungu mawili, ya kimfumo na isiyokuwa kimfumo.
Mhm. Ndio.
Alafu mtu atakayezuia mti ule kujizuia asianguke na mkono mmoja, na yule atakayezuia na mikono yote miwili, yupi yani unaona ni yuko katika nafasi nzuri ya kujitetea?
Yuko. Hapa ni yule mwenye mikono miwili.
Ndio hivyo hivyo pia basi upande wa elimu itakuwa jambo zuri ikiwa utajifundisha elimu zaidi ya moja.
Ndio. Mhm. Eh,
Kama vile manake sasa hivi kunao madaktari, mtu ni daktari lakini amesomea elimu fulani, labda elimu za kidini.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kama watu wengi wanamfahamu Bilal Phillips, ambaye ni mtu ni alima, ni upande wa dini na pia upande wa kawaida elimu ya kimagharibi.
Ndio. Ndio, hata huyu mmoja wa India Dr. Zakir Naik.
Zakir Naik.
Ndio.
Sio ushaona hali kama hiyo. Sasa mimi yani ningewa si vijana wenzangu, yani kama hii elimu tukiitafuta, tusitafuta.
Ndio.
Unajua kuna wale wanakuambia elimu ya dini bana, ama elimu mi dini tu, dini ndio itanisaidia akhera.
Ndio. Ndio.
Sasa maisha hapo utaishi vipi bana? Wewe utakaa ukisubiri akhera, na sasa hii wakati ufanye kitu lazima upate elimu itakukusaidia hapa na baadaye akhera pia uwe na elimu ambayo itakusaidia.
Ndio. Ndio. Tukirudi kwa ndugu yetu hapa, ni kundi lipi za labda lenye nafasi zaidi katika makundi haya ya kielimu ambayo tayari tumeyataja? Ni kundi lipi lina nafasi zaidi, lina nafasi zaidi katika jamii? Ni kundi lipi?
Naam. Nikijaribu kutokwenda mbali kama alivyosema Sheikh rafiki yangu hapa, ndugu yangu hapa, ni kwamba tu kiufupi elimu zote zile zote zina manufaa katika maisha ya kijamii, kwa sababu zote zinazungurukia katika mfumo wa jamii.
Mhm. Katika sawa sawa. Wa jamii.
Sawa?
Ndio.
Na endapo mtu atakapoweza, kuna ile kutokuwezekana katika kuweza.
Kutoka.
Mtu anaweza akajifunza elimu moja, ila sasa kuna masuala mengi sana ambayo katika jamii anaweza kutoka katika maisha ukakosa gisi ya kuyatenda.
Mhm. Mhm.
Na mtu kama anavyohitaji, kama unajua ulimwengu wa sasa, kwa sababu ulimwengu wa sasa umeshabadilika, sio kama ule wa zamani, kwamba ulimwengu wa sasa katika ulimwengu wa kielimu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa inabidi sasa utembelee elimu zote.
Mm.
Nikusudia hii elimu ya kidini na elimu ya kiisha, amesema elimu ya kimagharibi, elimu hii ya kidunia.
Mhm.
Ni kwamba elimu ya kidunia inakusaidia katika kujua gisi gani na kujisaidia katika kuishi katika hii dunia.
Ndio.
Na elimu ya kidini hapo inakusaidia katika gisi gani ya kuweza kuilinda nafsi yako na adhabu za siku ya kiyama, kujua gisi gani ya kuweza kufanya ibada.
Ndio.
Yaani wewe kwa gisi utavyokuwa unahitaji elimu zote zote
Mhm. Lakini kwa sasa kwa mtazamo wa jamii sasa, ile jamii namna inavyoipokea ile elimu katika makundi yote tuliyotaja, hasa makundi mawili tuliyorani nayo, yani tuliozunguka nayo, tukasema kwamba kuna kundi la elimu ya kidini na elimu ya kidunia.
ya kidunia.
Yani jamii ipi inaikubali zaidi hapa katika makundi haya mawili?
Na ujue kama vile elimu kwanza ni silaha tosha katika masuala ya kuweza kujilinda.
Ndio.
Na mtu atakapokuwa na silaha nyingi atakuwa yuko tayari, atakuwa atajilinda barabara.
Mhm. Mhm.
Na hiyo tunakusudia kwamba elimu zote mbili, endapo utakapokuwa nazo zote mbili, utakuwa tayari kujilinda.
Mhm. Ndio.
Na unaambia nitie elimu gani juu, hapo itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu zote ni muhimu zaidi, na huenda mtu anaweza akashindwa kupata zote mbili.
Mhm. Ndio.
Sawa, anaweza kuwa mtu ana elimu ya kidunia akachukua moja.
Akashindwa lakini akachukua moja. Ipi sasa?
Mfano anaweza achukua hii ya kidunia akaishi, hii itamsaidia zaidi, kwa sababu inakuwa ni ule mfumo wa gisi anavyoona kimaisha yake.
Hapo ndo ya kidunia ambayo hii akaona hii itanisaidia zaidi hapa dunia, akaacha dini. Ehe. Ndio.
Na wengine anaweza sema la, afadhali nichukue zangu ya kidini, kwa sababu ya kidini inanifunza gisi ya kuishi na watu, nitajua nitawasiliana na watu vipi, Mtume alifasiri hapa nitaishi vipi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na pia nayo tena katika elimu ya kidunia pia kuna sehemu ya mada inazungumzia katika masuala education, vipi utaishi na watu vipi, katika masuala ya communication wapi ni utaishi na kuishi na watu katika jamii vipi.
Ehe. Ndio.
Yani zote mbili zinakuja kugongana na kuonekana vile zina manufaa kwa mtu katika hii jamii.
Ndio. Lakini tukiangalia ile jamii kutokana na ile uhimizo wa ile hizi elimu, ile jamii kwa mfano katika familia inakuwa inahimiza zaidi elimu katika upande upi?
Naam.
Yani familia au jamii nzima ile inakuwa inawahimiza vijana au watoto wao katika elimu ipi hasa zaidi yani?
Tukiangalia ulimwengu wa sasa ni kwamba jamii nzima naweza sema vile mwanzo kabisa wa kumlea kijana katika utoto inampandisha mtoto katika elimu zote mbili, kwa sababu huku wanataka aje kuandaa katika future yake, na huku pia wanamtaka mtoto abaki katika mstari wa dini, katika mfumo wa dini ya Kiislamu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mbili, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Yaani wanamlea katika sehemu zote mbili. Huku inakuwa ni yeye kuweza kutambua Uislamu wake na kujua aishi vipi, na na kuweza kutambua vipi atatenda masuala hili ni baya hili zuri katika kidini.
Mhm. Ndio.
Na huku pia inakuwa ni yeye mfano mzazi anatarajia mtoto wangu nataka aje kuwa daktari, baadaye aje kusaidia maisha ya binadamu na kuweza kusaidia mwenyewe na kusaidia tena familia.
Sasa. Ndio.
Yaani inakuwa haswa mzazi endapo mtoto ataonekana aishajua dini yake, aisha fahamu vizuri, inakuwa mzazi anakuwa anamuhimiza kuweza kutokuacha huku.
Ndio.
Endapo mambo kule mbele atakuja kumwea magumu, inatakiwa aache sehemu moja aendelee sehemu moja, kwa sababu kuna sehemu nafikia mtoto inaonekana huyu acha asimamishe sehemu moja aendelee sehemu moja,
Anaacha. Ndio, kwa mfano kama kule katika baadhi ya maeneo kuna kwa anaanza kusoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, anaenda shule, anaenda na madrasa, anaenda shule, lakini akifikia tu form darasa la form 1 au form 2 tayari anaacha madrasa, anaenda hapa.
madarasa anasimamisha.
Ndio.
Yaani ndio wazazi wengi wamekaa katika mfumo kama vile huyo, yaani anataka mtoto wake kabisa aendelee.
Ndio.
Na kikweli siwezi kusema kama natumia makosa, kwa sababu umuhimu au madhumuni haswa kusoma swala ya dini kuweza kuitambua dini na kujua kama vile kuivisha imani na kuivisha Uislamu wako, kujua Uislamu wangu ni kujua Uislamu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mtoto nikashajua Uislamu itakuwa sio vibaya kumwacha mtu aweze kuendelea na kuweza kuiandaa ataishi maisha yake ya kidunia. Sababu hata dini ya Kiislamu inatuamrisha kuweza kusoma, iwe ya kielimu ya kidunia au sio ya kidunia, zote ambaye alizisoma na ambaye hakuzisoma hawapo sawa, hawalingani kabisa.
Ndio. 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 Sasa turudi kwa al-akhi, labda una chochote cha kuongezea au tupate swala jingine?
La kuongezea lipo.
Ndio.
Kimimi mwanzo swala lako ulivyoliuliza umeliuliza kiuzuri sana, lakini watu wengi yani katika jamii yetu ya sasa hivi naweza sema vijana wengi huwa hawatilii maanani hasa elimu ya kidini.
Kidini. Ndio.
Wengi wao wanafuatilia elimu ya kidunia, kwa sababu watu wengi tumeghafilika, tunaangalia tu maisha ya hapa duniani tutaishi vipi.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini siwezi sema wamekosea ama wako sawa, kwa sababu sisi tulipokuwa aya iliposhikishwa tukaambiwa tusome Ikra, hatukuambiwa someni elimu za kidini peke yake ama someni elimu za kidunia.
Wako sawa. Ndio. Dini za kidunia hapo tusome.
Tuliambiwa tusomeni, yani tusome.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nasema naweza achia vijana wenzangu ni kwamba tusome, angalia ule uwezo wako.
Tusome. Ndio.
Angalia uwezo wako. Je, naweza kusoma nikafanikiwa upande huu? Kama unaweza basi soma.
Ndio.
Na pia wenyewe wazungu wakwambia sikiliza moyo wako.
Sikiza moyo wako. Kwa wapi?
Ukijiona bana mimi huko maisha tena kwenda skuli kusumbuana na hesabu, mimi kwangu ni ya vigumu, basi nenda madrasa ukahifadhi.
Sasa tuangalie basi kwa upande wa mwalimu sasa, ni elimu gani labda inapaswa itolewe kwa jamii? Sasa ni upande wa mwalimu, kama mwalimu tujalie wewe ni mwalimu, ni elimu gani hasa inapaswa itolewe kwa jamii husika?
Katika jamii mwanzo kama mwalimu, mimi nafikiria elimu muhimu kabisa ambayo yafaa ipitishwe kwa jamii, kwa wanajamii ni kwamba namna ya wale wanajamii wataishi vizuri,
Ndio.
kupata kusaidiana na kuepukana na kufanya mambo mabaya kama vile kukataza mambo kama wizi katika vijana.
Mabaya. Ndio.
Hali kama hiyo tukimalizana na hali kama hiyo basi tutakuwa tumechukua nafasi kubwa ya kujenga jamii yetu, kwa sababu jamii kiukweli, jamii yetu inaweza kuwa na madaktari, mainjinia, mawakili, lakini wapo wanajamii wale na masomo yao yote kwamba mtu ni daktari, yaweza kupasua mtu kabisa kamtengeneza mpaka alikuwa haezi kutembea mpaka mwisho kaweza kutembea, lakini hajui kuongea na watu.
Ndio. Maengineer. Ndio. Ndio. Ndio.
Tuseme mgonjwa ngoja ndo ameanza kumfokea, wewe uko hivi waelekea kufa.
Ndio.
So na lazima pia kwa hivyo wale walimu ndio yuamua mwanzo hata bado labda siku zake hazijafika.
Ndio. Kwa hiyo yeye ndo anamua mwanzo. Ndio.
Kwa hivyo kiukweli twafaa mwanzo jamii tuanze kuelimisha namna ya kuishi, namna mtu anavyoweza kuongea na mwenzake, mtu anapokosewa anafanya nini.
Anafanya nini?
Maana utaweza kuwa na mawakili kama nilivyokuambia, lakini wapo watu wamekoseana hawezi elewana mwanzo huko, wataelewana huko kotini kweli?
Ndio.
Hawezi kuelewana. Kwa hivyo elimu muhimu kwanza ambayo yafaa ipitishwe katika wanajamii ni elimu ya namna watakavyoishi.
Ndio. Watakavyoishi.
Maanake mnajua kwamba watu wale Waswahili kitambo walisema kwamba ungano
Muungano, yani elimu ambayo tutapata mashirikiano, tutashirikiana katika.
Muungano, methali yenyewe kidogo imenitoka, lakini wasema
Ndio basi na kuachia hapo hapo kwanza uweze kufikiria hiyo methali ili tumpatie mpenzi mtazamaji mapumziko mafupi, baadaye tutarudi tena.
ya
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kabisa, baadaye tutarudi tena.
sasa
Kuwa karibu nasi.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Unalia nini? Niambie basi, mbona unijibu?
Vipi, mbona analia?
Mi nikimuuliza anijibu.
Wewe unalia nini mwanangu?
Nataka pipi mie.
Unalia nyingi sana. Chukua hii, chukua na hii, na wewe ndugu yake chukua hii.
Pipi za Safaa.
Ni kweli kabisa, Iringa Food and Logistic, watengenezaji wa pipi aina mbalimbali za vijiti, zikiwa zinapatikana madukani kote, zikiwa na ladha ya matunda na maziwa. Na sasa tuna aina mpya ya pipi ya Safaa ikiwa na ladha ya iliki, maziwa, asali na ladha ya matunda mbalimbali. Siku zote tumekuwa wa kwanza katika kuzalisha bidhaa bora na zenye ubora wa kimataifa zilizothibitishwa na shirika la ubora wa viwango nchini. Tumia bidhaa zetu ujionee tofauti.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha vijana. Na sasa tayari kama ndio mwanzo unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni mada yetu ya leo ni nafasi ya mwalimu katika jamii. Na sasa hivi tayari tumeshaanza na tunaendelea na al-akhi hapa kwa kuendelea na ile methali ambayo tayari ulikuwa unaifikiria. Naam.
methali yenyewe ni kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ni udhaifu, ndio.
Kwa hivyo jamii inapaswa kufundishwa kupata elimu namna kutufanya tuwe kitu kimoja.
Ndio. Na kwa mtazamo huu labda elimu hii tutaweza kuipata katika kundi lipi katika makundi mawili ambayo tuliyataja hapo?
Elimu hii inapatikana katika makundi yote mawili, kwa sababu siku hizi pia katika elimu ya kimfumo kuna masomo kama vile watu wanaita communication skills.
Ndio.
Vitu kama hivyo ambapo kwamba communication skills hizo ambazo tukipata bado zitakuja zitusaidie katika kutangamana na jamii yetu.
Ndio,
Na pia katika elimu isiyokuwa ya kimfumo, namna mtoto anavyolelewa, afundishwe kwamba ukiongea na mtu mzima basi punguza, usiongee, ongea kwa sauti ya ukarimu, nini vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia elimu hii ambayo itatufanya tuwe kitu kimoja, inapatikana pande zote mbili, kwa sababu elimu ya kimfumo pia siku hizi, kitambo hiyo ilikuwa haiko, lakini siku hizi pia elimu za kimfumo zimechukua nafasi ya kufundisha wanafunzi namna kuishi, kwa kuwafundisha hizo wenyewe waita oral skills.
Ndio. Ndio. Oral skill. Turudi kwa al-akhi. Wanajamii wanawachukuliaje walimu katika jamii yao ambao watakuwa wamezunguka? Wanajamii.
Naam. Ni kwamba tu kwa ufupi ni kwamba tu wanajamii wanachukulia kama vile walimu ni kama vile
Ndio. Ni watu.
washirikiano fulani ambao wanaoshirikiana katika kitengo cha kulea, cha kuifunza jamii, wasaidizi, yani wasaidizi wao yani kwa ufupi ninaweza nichukue kama vile njia kama vile ndio wanajamii wanachukulia walimu kama vile ni washirikiano wao katika kulea, kwa sababu ile jamii imemwagiza kijana wao kule, yenyewe wanaendelea katika shughuli zao, na kijana amechukua muda wake ama yuko shule, ameshinda shule, yani kule mwalimu ndio amejipa wadhifa kuweza kushirikiana mzazi katika kwa nini kulea, kumpa mafunzo kijana yule, yani mshirikiano msaidizi.
Ndio. Ni wasaidizi wao. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Katika na ndio hapa utaona mara tu labda katika jamii mtoto anapofika pengine miaka 2 3, nitakupeleka madrasa usinifanyie zogo.
Ndio yani ndio inakuwa ni kama vile mwalimu anakuwa anaacha ampunguze, yani aona huyu mtoto acha nifukuzie kule kwa mwalimu yani.
Ndio atakapunguze mzigo kule ndani. Ndio anampeleka kwa mwalimu sasa. Ndio, tuendelee.
Yani kiufupi inakuwa ni katika njia kama vile, kwa sababu yule mwalimu naye ni katika mfumo katika wa kulea, yani anashirikiana mzazi katika kulea.
Mhm. Ndio.
Hata mtoto mara nyingi katika watu nchi zilizoendelea tuna mtoto yuko na ajaneza hata mwaka waisha muandikisha waisha msajili pana masomo fulani ya kuweza kulea watoto kama vile wale.
Mhm. Tayari.
Yani inakuwa ni kama vile ushirikiana mzazi anakuwa na urahisi fulani kwenda katika kazi zake, inakuwa ni hivyo yani.
Mhm. Ndio. Ndio. Au na pengine mzee anaweza akampeleka tu mtoto katika madrasa au katika shule alafu hamfuatilii.
Yani hiyo ni tatizo katika jamii, kutokana na jamii mwenyewe. Sasa mzazi kama anakuwa hawezi kumfuatilia, ni ile tatizo la mzazi, sababu ni jukumu lake mzazi yeye.
Ehe. Kaondosha tu mzigo wa kelele huko nyumbani. Ndio, twende.
Yeah. Yani hapo sasa vile ni katika jukumu mzee, ni katika jukumu mzee anatakiwa ajue jukumu lake ni nini, sababu ule mtoto anahitaji kupata mafunzo ya mzee na pia na mwalimu, sababu ule mwalimu hatuweza kumlea ule mtoto zaidi, kwa sababu mzazi ndio yuko na mtoto muda mrefu.
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu mtoto anapotoka shule akirejea nyumbani, muda wote ni mzazi ndio yuko pamoja naye na ndio anamfuatilia, anamjua mtoto wangu anapenda hivi, tabia yake ni hii, sababu ule ndio yani ndio mwalimu mkubwa kwa mtoto ni ule mzazi.
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ambapo utakuwa wewe unaweza kuwa umfuatilie mtoto, maana ule mtoto unataka awe na maendeleo yapi?
Ndio.
Sababu hata kielimu tuna watoto kama vile mara nyingi wanafeli sana.
Sawa sawa.
Ya mnakuwa yani kwa ni katika kama njia kama vile hiyo.
Ndio.
Yaani jukumu lake mzazi anatakiwa kumfuatilia kijana wake.
Mhm.
Mtoto ulisoma nini leo? Ingawa na homework uweze kumsaidia.
Ndio.
Leo vipi? Kama ni madrasa Qur'an leo lihifadhi leo, nikusikilize.
Mm.
Unajitahidi kumpendesha mtoto, kwa sababu ule mtoto unapompendesha kitu na hata akisoma kwa raha, aone kumbe kile kitu kina manufaa, kumbe baba ananipenda kama nikiweza nikifaulu huku, anakuwa na bidii na kuweza kusoma.
Ndio. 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 Na kuna wanajamii wengine wanakuwa wanajisahau kabisa katika swala hili. Wanaona mwalimu ndio yeye ana nafasi ya kumpa mtoto au kijana elimu.
Kumpa mtoto elimu.
Yeye anajisahau sasa, hashiriki kabisa katika kumhimiza, kumpa elimu pale pale nyumbani, elimu ya kile familia yake na nini.
Yani ile kosa ambalo jamii huwa linafanya yani.
Yeye anakuwa anakosa katika masuala haya.
Yaani ile ni kusahau kama vile yule mwalimu ni mshirikiano wake, yani sio juu, yani yeye ni mshirikiano wake katika kumsaidia usaidizi wa kuweza kulea.
Ndio.
Maana akishakuwa mshirikiano, maana nyote ni jukumu lenu, mnashirikiana katika hiyo kazi, sio kumtupilia mwenzako.
Mshirikiane sasa. Ndio.
Hapana, sio mwalimu akutupilie wewe au wewe mtupilie mwalimu.
Ndio. Ndio.
Yani inakuwa katika mfumo wa kuweza kuiandaa jamii, inakuwa ni kuweza kushirikiana nyote wote wawili, na jamii ndio maana inamchukulia mwalimu kama vile mshirikiano wa msaidizi.
Mhm. Ndio.
Naam.
Naam, Alakhi, una chochote cha kuongezea katika labda wanajamii wanachukuliaje walimu?
Labda nikiongezea ni kwamba wanajamii kiupande wangu naona kwamba wanasaidia pia, kwa sababu ingekuwa sio wale wanajamii kukubali walimu kuwa pale, basi wasingepeleka wanafunzi watoto wao pale wakapata elimu.
Ndio. Kipata elimu.
Kweli. Kwa hivyo mimi naona kwamba wanajamii wanasaidia, ijapokuwa kunao, unajua katika kila kitu, hata ule mchele msafi bado kwamba kuna uchafu uchafu.
Mhm. Ndio.
Ndio hivyo hivyo basi katika jamii basi kuna watu wazuri, lakini pia tutarajia watu ambao watakuwa wakipinga sana mambo ya elimu, na watu wengi ambao bado labda naweza sema hawajachanuka huwa wadharau sana walimu katika jamii.
Ndio. Ndio.
Ndio unapata mtu anaenda na anamfokea mwalimu, labda mwanafunzi wake amefanya kosa akaadhibiwa kidogo, lakini mwalimu anaenda pale Kama ambaye mtoto wake amechinjwa, labda ameona kichwa peke yake kaendetwa nyumbani amekasirika.
Mm. Ndio.
Na ilhali ukiangalia jambo lile ni kwamba yule mwalimu anajaribu kumsaidia mtoto wako ili aje akufae wewe.
Ndio. Ndio, na akipata bakora pengine bakora mbili tu chuoni, kumzee anatoka nyumbani anafuata huko. Anafuata huko.
Nakwambia afikiria kama labda ataniona, ataniona.
Ataniona anasema. Ndio.
Sasa au naweza sema hiyo si mifano ya kuigwa, lakini kuna mtu yani mzazi ameona mtoto amechapwa, asema ulikuwa unafanya nini?
Ndio.
Mbona ufanye hivyo? Anampiga adhabu mara ya pili.
Ndio.
Sasa yaelewa kumbe yule mwalimu ana yosaidiwa na babangu. Yaani wote mwalimu mwanafunzi huku utakuwa yua
Yeye akasahau kama kachukua jukumu la kusaidiana katika malezi. Kwa hiyo anakwenda kumpa hukumu mwalimu sasa.
usiona ni sahihi hapo. Kwa hivyo maanake wamuonyesha kama hii jukumu ni lako.
Ndio. Ni lako.
Ili jukumu la kulea watoto ni la jamii yote. Sisi vijana ni twafaa tuangalie na walimu na wazazi na wanajamii wote, yani wafaa watu angalie.
Ndio. Ndio. Ni kwa labda ni kwa vipi kijana anaweza kuipata elimu kutoka kwa mwalimu wake ambaye anafundisha?
Kitu cha kwanza elimu, kijana anaweza pata elimu mwanzo kupitia darasani, kuketi na kumsikiliza mwalimu.
Ndio. Ndio.
Vile vile kijana ama mwanafunzi anaweza kupata elimu kupitia kwa kuishi ama kuwa karibu sana na mwalimu wake.
Ndio.
Kwa sababu kama tulivyoongea awali kwamba elimu sio eti lazima ipatikane darasani peke yake.
Darasani ndio sasa.
Kwa hivyo hapa elimu nakwambia kama hivyo, mtu akiwa kwa karibu yako, manake tukiangalia pia watu wa kitambo, ulikuwa ukiona kiongozi fulani amefanya hivi
Mm. Mm.
na akakataza hivi, kumaanisha yeye mwacha mimi nifanye hivi, hii si jambo jema, kumaanisha atakuwa umejifunza.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini sio eti amekukalisha chini akakwambia usifanye hivi, lakini umeangalia labda alivyofanya kitu fulani ukajifunza kutoka kwake, ukajua kitu fulani chafanywa namna hii.
Mm. Ndio.
Na vile pia tulivyosema elimu ina nyanja tofauti tofauti.
Mhm.
Vile vile weza keti kama hivi ukaona mtu akifanya kitu fulani ukaangalia na kuiga, basi itakuwa mpata elimu kutoka na yule atakuwa mwalimu wako, manake yeye ndiye alikupa elimu ile.
Ndio. Mm, ndio.
Kwa hivyo elimu inaweza patikana katika njia tofauti tofauti.
Na heshima kwa walimu kwa wanafunzi vipi? Umelisahau swala hili.
Kiukweli. Shukrani kwa kunikumbusha.
Ndio.
Walimu wanafaa wapewe heshima.
Ndio.
Vijana tunafaa tuheshimu sana walimu.
Mm.
Maanake katika watu wawili ambao wana athari kubwa katika maisha yetu, mzazi baada ya mzazi ni mwalimu.
Mm. Ni mwalimu.
Mbona sio eti baada ya mzazi sijui, baada ya mzazi ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ana haki nyingi juu yako.
Ndio. Mm.
Kama wewe mwanafunzi, wafaa kitu cha kwanza umsikize mwalimu wako.
Msikize mwalimu.
Na umheshimu.
Mheshimu na hata kumsaidia baadhi ya mambo. Kakuita siku moja uende kumsaidia kulima, basi ndio.
Hata mwalimu wako akikwambia, bana kijana wangu mi kwa sasa hivi mimi sijisikii vizuri, kwa hivyo asweti naomba waweza kuja kwangu kanisaidia.
Ndio. Ukarimu.
Lakini mwalimu wako lazima umsikilize. Kama nikwambia kitu kama hiyo, kwa hivyo itabidi uende pale, manake ni mwalimu wako, na nakwambia nafasi ya mwalimu katika jamii baada ya mzazi wako ni mwalimu.
Lakini mwalimu, lakini katika kumsikiliza umsikilize yale mazuri.
Kweli, manake sisi tunawaambia kila kitu yani kuna ubaya na uzuri.
Kuna mengine ndio.
Sio mwenye kusikiliza tu na kufanya, lazima pia upime.
Kwa sababu ndio kama hivyo tena, ni mwalimu lakini akaja akakwambia, anakwambia jambo jingine liko nje ya maadili.
Manake mashtaka mengi pia yashatoka. Kweli.
Sasa hili nalo hili
Kama ni jambo ambalo liko kando na maadili, tafadhali usilifanye.
ndio.
Manake mimi nakwambia kila mtu yani ana ubaya wake na uzuri wake.
Na uzuri wake.
Sio tunasema mwalimu ni mbaya, la, sijasema mwalimu ni mbaya. Lakini kila atakachokwambia kuwa ni mwenye kukiangalia.
Ndio.
Maanake mzazi wako tu akikwambia kitu, kama ni jambo ambalo si jambo jema katika maadili, basi una haki ya kukataa.
Ndio. Ndio sasa.
Vile vile mwalimu akikwambia kitu, akikutaka kuomba ufanye jambo ambalo liko nje na maadili, basi huna budi ila kukataa, usifanye.
Ndio. Sasa asante. Tukirudi kwa al-akhi, kama tulivyoona katika mkusanyiko wa elimu, tukasema kwamba elimu ni elimu ziko katika hali tofauti kama tulivyozitaja. Je, kumpatia kijana elimu ya kijinsia ni nafasi yake au hana nafasi ya kupatiwa elimu ya kijinsia?
Nadhani na yenyewe ni nafasi kubwa anayo kijana kupata elimu, kwa sababu elimu ya kijinsia kwanza itamfanya kijana yule aweze kujitambua na kujielewa yeye ni nani, yuko vipi, Na vipi na vile vile itamsaidia kuweza kutambua mfumo ambao anaishi yemo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana nakwambia elimu ya kijinsia ni elimu ambayo ni muhimu zaidi kijana anapaswa kupewa kutoka kwa mwalimu, kutoka kwa mzazi, yani kutoka kwa jamii, pote pale ni kwamba kijana anatakiwa kupata elimu kama vile hiyo, kwa sababu kuna masuala mengi ambayo kijana kama hajafundishwa anaweza akateleza akakosea.
Ndio. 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 Akakosea. Sasa.
Yeye anapaswa aweze kufundishwa, baadaye ajue, baadaye aishajua madhara yake, alafu baadaye kama masuala yana madhara alishajua madhara yake, alafu baadaye kama atakuja kufikia mbele yamtokee, ajue ile swala nilifundishwa lina madhara fulani na fulani, ajue namna gani anaweza kujilinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama hajafundishwa aweze tu kuvamia na kuweza tu kuona ni fashion, aweze kufanya cha mimi nifanye, niliona mtu fulani alifanya, hajui madhara yake, anafanya, baadaye unaona kijana au jamii inaangamia.
Ndio. Tupe mfano japo mdogo kidogo tuweze kufahamu haya mambo ambayo mtu anaweza akateleza akaingia katika na akapotea katika mwelekeo wake wa elimu.
Ni kama vile kwa mfano nikisema kwa mfano katika mtu anaweza akajielewa mwenyewe, anajiona hivi tu katika ulimwengu wa sasa, watu wengi katika masuala ya kimapenzi, wengine katika masuala ya zina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mtu hajui haya masuala nini kwa wakati wake ile ni kijana yana madhara gani, madhara yapi.
Kijana. Ndio.
Wakati hajatambua, akishaona anaangalia sijui katika move wapi, aona jinsi anatokea, aona acha na yeye afanye, hajajua madhara nini, hajafunzwa.
Ndio.
Na inakuwa ni elimu ambayo itakiwa afunzwe na mwalimu au na mzazi au na jamii, alafu baadaye ajue jinsi gani anaweza kujilinda.
Ndio.
Bila hivyo unaweza kumpoteza kijana, ameshaenda kama masuala ya zina, baadaye baada yake hapo huko baadaye anakuja kutoka katika madhara fulani, maradhi fulani,
Kama ndio utakuta kabisa katika pengine katika madrasa au katika shule ni mwalimu anafundisha, lakini bado
anaingia katika masuala kama vile hayo pia.
anamuita mwanafunzi wake katika masuala hayo.
Na ndio kwamba kama kijana hajafunzwa yeye, itaona anaanguka katika mtego, inakuwa ni ule mtego sasa, anaanguka katika ule mtego, anakosa sasa kuweza kujitegua.
Ndio. Ya naona namtii mwalimu. Ndio. Yana
Anafika pale anaenda kutoka katika ule mtego, inakuwa baada yake madhara pia fulani, sababu ni kitendo ambacho kina madhara mengi katika njia mbalimbali.
ndio. Sasa.
Mfano unaweza ukaenda pale usikia sijui unaweza kusema amepata maradhi ya kuambukizwa, amekuwa na maradhi fulani, maradhi hayo ambayo hayapatikani katika njia hiyo, yani hajajua, ila baadaye anakuja kuwa anajilaumu, kwa nini sijafunzwa kabla?
Ndio. Ndio. Sijafunza.
Inakuwa ndio kwa nini, inakuwa ni kwa nini.
Na hiyo na kwa wanajamii, yani hasa wazee, tunakuwa tunawanyima watoto au vijana na elimu hii.
Na hilo ni tatizo kubwa katika jamii, kwa sababu ni jamii inatakiwa kuandaa, kwa sababu tukiangalia haswa katika jamii yetu ya Kiislamu ni jamii kubwa ambayo huwa haiongelei hayo maswala, lakini jamii zingine huwa zinaongelea.
Ndio. Ndio. Haiongelei kabisa.
Tena mzazi anaweka watoto wake chini anawafunza masuala kama vile hayo, lakini jamii ya Kiislamu nadhani tunaomba, tunatarajia na siwe kama vile hivyo, tuweze kujifunza namna gani kuweza kuipa mafunzo wa vijana zetu.
Ndio. Labda watakuwa wanahisi labda kumfundisha elimu hii ya kijinsia ni kumfundisha sasa kuingia katika masuala ya
Hapana, hiyo hapo ni kujidanganya kabisa, sababu ule kijana kama wewe hujampa hiyo elimu, baadaye zitamjia hisia mwenyewe, ajifikirie, alete fikra mwenyewe, abuni fikra, na pale pale aone, aanze kubuni vipi nitaingia pale, ni manufaa fulani, ndio ndani manufaa tu, kwa sababu nafsi ile, nafsi ile katika masuala machafu inatengeneza na kwa masuala mazuri, inakupambia nayo.
Ndio. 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 Mazuri.
Sasa wewe unaenda unaanguka katika ule mtego.
Sasa anayapamba yale, anaona hili ni jambo zuri. Sasa.
Sasa wewe kama mzazi hujafunzwa, wewe mtoto hujafunzwa na mzazi, ukaona haya wewe unaona ni mazuri, lakini katika ule uzuri nyuma pana madhara.
Ndio. Ndio. Ndio tunaona kabisa kwa vijana au watoto wanakuwa wanapotea, halafu wazee wanawalaumu watu, kumbe yeye mwenyewe akaa kimya.
Naam. Wanawalaumu watoto, alikuwa ni kosa la mzee. Mzee mwenyewe hujamfunza mtoto, na pengine utaona ule mzee mwenyewe ndio mwenyewe anafungulia mlango mtoto wa kuingilia katika sehemu kama vile hiyo.
Ndio. Atoke
Sasa unaona hapo ni kosa likubwa sana.
ni tatizo. Ndio.
Aliyakuwa jamii katika Mtume anakuambia sisi wote ni wachungaji, na wewe kila mtu ni masuliana, ataulizwa katika umechungwa vipi, ulichunga vipi.
Ndio. Masul. Ndichunga vipi?
Sasa hii katika huyu kijana huyu unatakiwa uweze kumwandaa katika nyanja zote.
Ndio. Ndio.
Yaani nimetoa tu mfano wa zina, lakini ipo mifano mingi tofauti ambayo natakiwa mtoto uweze kumlinda.
Sawa sawa.
Kuna masuala mengine ya wizi.
Ndio. Ndio.
Sasa sema hii hapa bwana fulani aliiba kajenga apandisha jumba vipi?
Kwa
Leo nimesoma economy nataka kuiba benki.
Ni masifuri tu pale nitaandika pale katika kompyuta, lakini nitie.
Ndio. Na wizi unaanzia nyumbani hasa.
Lakini sasa pale nyumbani aenda mpaka chuo, aenda mimi nasoma ekonomi kwa sababu niende benki nikaajiliwe benki niibe mapesa pale nipandishe magorofa niwe na magari ya kutembelea.
Kwa hiyo anapata mafunzo kutoka nyumbani alafu anachuo tayari. Ndio. Ndio.
Yote kwa sababu alipata elimu lakini katika njia isiyokuwa yenyewe ambayo inapaswa kupitia katika njia ya ukweli ambayo ya kunyoka.
Sio kwa sahihi. Ndio.
Na ndio ile mzazi sasa nataka kumfundisha sasa masuala kama vile hayo sasa.
Ndio. Turudi kwa al-akhi tufundishe kidogo. Elimu, kufundisha, kutoa elimu ni kazi au ni jukumu la mtu?
Elimu sioni, mtu kuwa mwalimu sioni kama ni kazi, bali ni jukumu.
Ni jukumu.
Kwa sababu kama nilivyokuambia tulivyosema awali kwamba elimu inapatikana kwa mtu yoyote, kwa hivyo ni jukumu lako mtu yoyote, kama wewe kama mwanajamii, ukiona mtu anakosea, awe wa umri gani, jinsia gani, unao haki ukitafuta, ukifuata namna zinavyotakana, umrekebishe na umwelimishe.
Ndio. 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 Muelimishe.
Kwa sababu nakwambia ni jukumu la kila mtu, kwa sababu ikiwa utaona ubaya na usiukataze, ubaya ule utakuja uwe mkubwa na madhara yake itafika wakati ambapo utakuwa tuwezi tena kuyadhibiti madhara yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukiona kitu na unaweza kukielimisha, kumkataza mtu, basi mpitishie elimu, mwambie bana, jambo hili halifai kufanywa hivi, fanya hivi na hivi. Kumaanisha kwa sababu hiyo, ili kwa sababu sote twafaa tujenge jamii yetu katika hali nzuri na mandhari mazuri, basi kila mtu ana jukumu la kuwa mwalimu katika jamii.
Ndio. Ndio. Na mwanajamii pengine mzazi anaweza akalaumu hasa, nyie mnafundishwa vipi huko shule? Kaona jambo kwa sababu tu yule anavaa sare anaenda shule, anaona kwamba kule kila kitu anakuwa yeye anajisahau kwa ana nafasi hiyo.
Wazazi wengine wana hiyo uko kwani mwafundishwa nini? Ukimwona nkosea, ni jukumu lako usifanye hivi. Manake pia ni ukweli vijana watu na tabia kwamba kuna tabia nyingine unajiwekea mwenyewe, lakini ukiulizwa sema tumfundishwa skuli, tena unajigamba kabisa.
Ndio. Anafundisha skuli. Ndio.
Hivi ndo tumfundishwa skuli.
Anasahau kwamba shule hatufundishi masuala kama hayo moja kwa moja, masuala ya jamii.
Hatufundishi kabisa masala kama
Unaweza ukatoka shule uko na A, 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 lakini ukija katika jamii hujui chochote yani.
katika jamii una sufuri kabisa.
Una sifuri. Ndio. Na pia unaweza kukuta pengine ni mwalimu anafundisha katika masuala ya katika shule au katika madrasa, lakini sasa kutokana labda anapatiwa kipato, sasa nakuwa hatilii ule umuhimu wa kuwafundisha walimu, wa kuwafundisha watoto. Au pengine yeye anajikuta ni mwalimu anapata kipato, anakuja anafundisha, anaondoka. Hajui kama anasahau kwamba elimu kufundisha ni jukumu lake. Ili vipi unalizungumzia vipi?
Kweli hiyo ni swala ambalo liko katika jamii zetu.
Ndio. Ndio.
Walimu wengi utapata mwalimu ameingia darasani anapaswa kufundisha, lakini labda ameona mtoto akifanya jambo ambalo si la kisawa, hafai kufanya hivyo.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna wale walimu ambao wanachukulia sawa, ualimu ni taaluma, lakini taaluma yako inafaa isaidie jamii.
Elimu ni taaluma. Sawa sawa.
Kwa sababu hii swala hili hasa litaenda kwa walimu.
Ndio.
Maanake walimu wanahitaji kubadilika. Maanake kuna walimu ambapo utaona mwanafunzi afanya kosa, lakini mwalimu anakuambia sawa, wewe fanya, lakini kwangu utajua mwenyewe, maanake mimi
Ndio. Ndio. Utajua mwenyewe. Anasahau kwa yeye ni mwalimu na ni mfanyakazi na yeye ni mwalimu.
yafaa faidishe watu na elimu yake.
Ndio, tunakuacha hapo. Labda unawashauri nini vijana au unashauri nini wazee katika kuwafundisha, kuwapa elimu watoto na vijana katika jamii? Unawashauri nini?
Naam.
Ndio.
Naweza nikawashauri jamii nzima ni kwamba
Nakupa dakika moja kwa sababu muda tayari umeshatwa.
ni kuweza kuwafunza vijana ni jambo la muhimu, na yani nakuwa linawasaidia katika kuandaa mazingira ya siku zijazo, siku za mbele za kimaisha.
Ndio. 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 Pia wachanganye elimu zote katika za dini na dunia.
Inakuwa ni kuchanganya elimu zote za dini na vile vile na kijana mwenyewe kuweza kwake ni jukumu lake kuweza kusoma, kutafuta elimu, kwa tafuta elimu katika njia zote ili aweze, kwa sababu katika huu ulimwengu wa kielimu bila kuwa na elimu utapata matatizo kwa siku za mbele.
Ndio. Kusoma, afanye juhudi. Ndio. Sasa. Ndio. Asante.
Kijana kama vile mimi, soma, mzazi mfunze kijana wako ili baadaye aweze kupata matunda.
Ndio.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tayari tumefikia katika mada yetu hii ya leo. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata katika Ijumaa inakuja, muda na wakati kama huu. Wa ila liqa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.